Kabisa.
Kivipi?
Kweli tangu asubuhi. Mambo mengine sio ya kuongea, mambo mengine ya kwenye mambo ya nchi hayo, lakini sio ya kufuatilia. Wewe ni rais wa timu yetu. Muda wote kuwa na maana ya kuwa rais wa timu ni nini? Sio mbunge yule. Yule ni rais, anatakiwa akae muda wote na wachezaji kwa sababu yeye ndo rais wa timu yetu.
Ndio.
Sasa kwa nini mnaenda Dodoma mkafanya nini? Wewe ni mbunge ba mkubwa.
Sasa kwa wao kwenda Dodoma kwani kuna shida gani?
Tukioji. Simba wamemtuma nani? Ahmed Ally tu. Mangungu mbona hajaenda? Mbona wao wenyewe washafuzu lakini wana take serious na timu yao kesho. Sisi unamtuma Arafat, unamtuma engineer. Ah, nani atawaambia wapambanie ibeji? Sisi ndo tunaenda mtaani. Sisi ndo
Kwa hiyo wao kwenda Dodoma ndio wamezingua.
sio kwenda Dodoma wamezingua. Wanajua wana nini mbele. Una mechi kweli muhimu kama hii, tunahitaji kwenda robo finali kweli, unazura Dodoma. Mnaenda Dodoma kuna mambo ya mkutano. Basi ungekuwa mkutano wa nchi, mkutano wa CCM, Yanga ni CCM. Sisi tunahusiana nini na CCM? Wewe ni rais wa timu yetu, pambania timu yetu. Tumetoka tunaongea nini?
Wana imani na kikosi kwamba wanaweza wakafanya,
Amnaga imani hata wewe mama nakwambia una watoto wako nyumbani. Watoto wanafanya kazi vizuri kama mama upo nyumbani. Lakini usipokuwepo hakuna mtu timu ile ilikuwa ishaonekana. Rais mara ngapi anashika ndani kuambia wachezaji wetu kwamba wapambanie. Lakini wewe haupo. Atawaambia nani? Atoshi tu kocha, hii sio huku, sio Ulaya.
au walijua hichi kinachokuwa kinatokea.
Sasa kama ulijua nitakuwa upambane, ndo maana ya kuwa rais wa timu yetu. Leo uko Dodoma. Sawa, ilikuwa sio kosa, si ya kulaumu yeye kuwa Dodoma, inawezekana ni majukumu yake, si ndio? Lakini wewe ni rais wa timu yetu. Wewe kazi yako ni kuipambania Yanga. Leo tangu asubuhi mimi naona yuko Dodoma. Nimeshindwa kujiuliza kwa nini rais wetu wa timu yetu yupo Dodoma. Kwani Yanga ndio Dodoma? Yanga ni CCM. Yanga hii hapa.
Kwa hiyo wewe unaamini kama rais ama viongozi wenu kwenda kule Dodoma wamechangia?
Huwezi ukateki hizi game kama hii. Tena washaonesha wameteki hizi. Unaposipo kuwepo eneo la tukio na maisha yani wewe umerelax, umekubali. Sisi haya Pacome juzi hakuwepo kwenye mazoezi. Tunaulizwa, tunaambiwa mambo ya kikubwa, mambo ya kikubwa, mambo ya kikubwa gani sasa? Eti mbinu mbadala. Tuambiwe sasa kama mchezaji anaumwa.
Wenyewe mliulizia taarifa za Pacome.
Tumeuliza mara ngapi, tumekuja mtu anatupostia tu kwamba eti Pacome yupo.
Kumbe Pacome
Tunaambiwa anaumwa. Katiza mtu anaumwa. Kama anaumwa angepumzika. Hii timu inapendwa na watu wengi. Umeona? Hii Tanzania nzima ni Simba na Yanga. Watu wakijua kama Pacome hayupo, kuna watu huko, mimi sikufichi, kuna watu huko wanaipenda Yanga kuliko hata watu waliopo hapa. Umeona? Wanaweza kufanya mambo watu wakaomba huko wakafanya vitu vyao vya zaidi timu. Sasa kama kiongozi wetu mkubwa wewe uko zako kwenye mkutano. Mimi mwenyewe nisikufiche, tangu asubuhi nimewahi saa 4 gate yafunguliwa, mimi nipo. Kama mimi Kigamboni mbele kule.
unatokea wapi?
Cheka.
Umekuja mapema kuja kuisupport timu yako.
Mapema unaiwahi timu. Wewe kiongozi wangu rais, tulikukabidhi timu yetu huko Dodoma. Tena kuna jambo la CCM, sio jambo la serikali kwamba tunaamini ni serikali, jambo la CCM. Pambania basi, usitaki kitu hize. Mimi simlaumu, lakini tumefungwa, lazima tulaumu. Kama tungeshinda haya mambo yasingekuwepo. Mchezaji wetu tunauliza.
Kwa inakuumiza sana.
Mimi narudije mtaani? Yeye amerudi amepanda zake gari ameondoka. Sisi
Yaani kwa wachezaji performance, lakini umeionaje kwa upande wako?
siwezi nikalaumu, hayupo wa kuwakazania. Wewe uko yaani asubuhi wewe umeamkia zako Dodoma, wewe uje walaumu wachezaji, tunawalaumu kwa lipi sasa? Tunawalaumu kwa lipi?
Lakini wewe umekuja na imani ya kwamba mtafuzu.
Tunashinda, tutafuzu, na ndio ukweli. Hawa wanatuzidi ni nini? Hakuna wanachotuzidi. Yaani hawa wanatuzidi nini? Wanamzidi nini Belouizdad yani? Wanamzidi nini Mamelodi? Wanamzidi nini Al Ahly? Hakuna wanachomzidi. Lakini eti hawa ndo wanatutoa sisi. Tumempiga Belouizdad 4.
Sasa kwa watani vipi? Wao washafuzu sasa hivi na wamefurahi kweli matokeo haya.
Mimi nashukuru wao waendelee kufuzu kwa sababu wao kama watu wanateki kitu kwa maana lazima wafuzu. Lakini sasa sisi kama sisi haya, rais wangu mimi hayupo, makamu hayupo. Game kuna nani atakazania? Tukioji ndo kama siku ile tumeoji tumeitwa wala miogo. Tufanye nini? Sisi tunaumia, yani sisi
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo labda nguvu zirudi sasa kwenye ligi.
sasa tunaulisha nguvu nini? Unawaambia nini wenzetu wako kimataifa? Mnawaambia nini?
Kwa tambo zenu mlikuwa kimataifa.
Ndio maana ya ukubwa sasa, maana sisi haya unaongoza ligi haupo michuano yoyote. Yaani sisi Yanga tumeongezewa katu sio chama wakina Dube, tukawa tunafurahi. Yanga yetu ya msimu uliopita ile pale imefuzu.
Na ndio ilikuwa kwenye kundi gumu zaidi ya hili. Yanga yetu iliyosherehekea makundi tumetoka. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani sasa?
Viongozi wako.
Viongozi wangu tunamlaumu kwa sababu asubuhi nimekuona kwenye mkutano wa CCM. Mimi nimekuchagua rais wa timu yangu, muda wote timu inapokuwa inabidi uwepo. Wewe kwenye uongozi mambo ya bora ingekuwa mkutano wa serikalini, umealikwa serikalini.
Inaumiza.
Chama, sasa chama ndio inahusiana na Yanga. Kwamba ingekuwa Chadema wangeenda. Ingekuwa Kafu ungeenda. Leo timu ina ndio maana wenzetu kwani Simba wanafaulu? Simba ushaona wanapigwa game ya mwisho ambayo ni ya maamuzi wanazinguliwa. Game ipi ya mwisho ya maamuzi Simba hii ya maamuzi wame nini?